Eid Mubarak ndugu zangu Waislamu, na hongereni sana kwa safari ambayo mmeipeleka kwa siku 30. By the way, so kitu kidogo, so hongereni sana sana sana. Tuendelee kuzisikia hizo harufu za pilau huko mtaani kwa sababu haikuwa mchezo. By the way, welcome to your favorite show. Hii inaitwa The Red Cup Show ya Adventure247 TV. Sisi tupo pale Instagram, Facebook pamoja na Twitter kama Adventure247 TV, lakini ukipita YouTube tupo kama Adventure247 Media. Fanya kama unaenda kusubscribe, alafu unakuwa umiss chochote kile cha maana ambacho kinakuwa uploaded pale mitaa ya YouTube. And my name is Chika, unanipata Instagram kama Chika_14. Kuna issue nataka tukadiscuss hapa ndugu zangu, majirani zangu, issue ya miziki ya kwetu kupigwa huko Nigeria pamoja na ya kwao, yani nafasi ya mziki wa bongo hapa huko Nigeria na nafasi ya mziki wa Nigeria hapa bongo. So tuendeni break, then we'll be right back na hiyo mada. Okay, issue ya unyanyasaji wa kijinsia ama issue ya wasanii wakubwa kuwa wanapiga wanawake zao ama wapenzi wao imekuwa ni issue common common sana. Nafikiri juzi kati mmeona pia zile video ambazo zilikuwa zinamuonesha mwanamuziki kutoka nchini Nigeria, unamzungumzia AKA, alivyokuwa kabla ya mpenzi wake kufa ama kujirusha kwenye lile gorofa. Kulikuwa na video ambazo zilikuwa zinaonyesha wamepasua pasua chupa na issue kama hizo hapo, yaani chumba kimevurugika vurugika kuonesha kwamba wawili hawa walikuwa hawapo kwenye good terms. Sasa kuna story pia ya Soulja Boy. Unaambiwa Soulja Boy amefunguliwa mashtaka na ex wake ambaye amedai kupigwa na rapa huyo hadi kuharibu ujauzito. Mwanamke huyo ambaye hakutaka kuanika jina lake ameeleza kwamba Soulja Boy alikuwa akimfanyia unyanyasaji huo kwa miaka, na kwenye nyaraka za mahakamani zilizodakwa na TMZ, mwanamke huyo amedai alipokuwa na ujauzito mwaka 2015 alibadilika na kuanza kuwa mkatili kwake kiasi cha kumshushia ngumi za usoni na kifuani hadi kushindwa kusimama. Na unaambiwa mbaya zaidi, Soulja Boy alimtwanga ngumi za tumbo hadi ujauzito kutoka. Vipigo viliendelea mfululizo kwa mwanamke huyo hadi 2019 ambapo ilifikia hatua ya kumnyanyasa kingono, yani kumuingilia kinguvu na vitisho vya kumuua. So ndo mwanamke huyo akaamua sasa akamshtaki ama akamfungulia mashtaka Soulja Boy kwa sababu vitendo alivyokuwa anafanyiwa vilikuwa vya kinyama sana since 2015. So issue ya wasanii kuwatesa wanawake zao imekuwa ni one of those common stories ambazo tumekuwa tukizisikia sana kwenye masikio yetu. Mimi sijui kwa nini inakuwa hivyo, kwa sababu hata hapa Bongo hizi issue pia zipo sana. Hata wana, yani sio tu kutesu, yani sio wanaume tu kutesa, hata ma celebrity wa kike kupigwa. Tushashuhudia sana issue za Gigy kupigwa na watu ambao wanakuwa na date nao na issue kama hizo hapo. So it's not a good thing, na watu maarufu ndo wanaongoza, ukizingatia ni kioo cha jamii. So unafikiri wao wana portray nini kwa jamii? It's not a good thing kwa upande wangu. Sasa sijui kwa upande wako unaona ni imekaje hii, yani vioo vya jamii wanakuwa wanafanya issues ambazo sio nzuri kwa jamii. Mtu dondoshe comment hapo chini wa issue ya wasanii wakubwa kuwa wanaripotiwa kwa moja kati ya watu ambao ni wanyanyasaji sana wa kijinsia, kwani wewe kwako unaichukuliaje na una ushauri gani pia kwao? Kwa sababu watu kicheki ni vioo vya jamii. Wewe una kipi cha kuambia, labda ushauri wako na nini? Mtu dondoshea kwenye comment, alafu unakuwa umetisha sana. Bwana, at the end of the day, tukubaliane tu na ile statement kwamba wasanii wana ile influence kubwa sana kwenye jamii, na hii inaweza ikawa proven na issue nyingi nyingi tu, including kwenye mavazi. Sasa unaweza kukuta msanii kavaa kiatu ama kavaa nguo, alafu Ikawa imevutia watu wengi sana, wakaanza kuivaa sana. Hata sometimes I mean, nguo ya brand fulani au kiatu cha brand fulani unakuta kinapandishwa bei kwa sababu alivaa mtu fulani, japo kwa hapa Bongo bado sio sana, ila huko nje unaambiwa Nicki Minaj juzi kati tuliona kuna picha alikuwa amepost Instagram, na ilikuwa ni after a very long season of silence toka amejifungua, alikuwa kimya, lakini unaambiwa kwamba Nicki Minaj amechangia kwenye ongezeko kubwa la mauzo ya eboebo za rangi ya pink ambazo zinaitwa Pink Crocs, ambapo hizi wewe alikuwa amezivaa kwenye ile picha aliyopost Instagram akiwa pia amevalia ama amevishikilia vimito viwili hivi, afu hivi vibwebwe vina kama chencheni nini, afu vya pink virembo kweli vinavutia sana. Na taarifa kutoka katika mtandao wa Complex zinasema bidhaa hizo zimekwisha kabisa, ni zote zimekuwa sold out kwenye tovuti ya kampuni hiyo ya Crocs. Pia imearifiwa kuwa sio tu kwenye account, I mean kwenye tovuti ya Crocs, mauzo ya eboebo hiyo yamepanda kwa asilimia kubwa ndani ya muda mfupi sana hadi kwenye maduka ya jumla kwenye mataifa mbalimbali, yani sio huko tu Marekani, yani mpaka huku Bongo Bongo yamepanda unaambiwa. Na imetajwa kufikia asilimia kama 4900 hivi kwa mujibu wa wauzaji wakuu wa bidhaa hizo nchini Uingereza. Na ukipita kwenye tovuti ya Crocs, bei ya eboebo hizo ni US dollar 49.99 sawa na shilingi 11,500 za Kitanzania kwa sasa. Na kwa sasa yeboyebo hizo zenye size namba 7 sawa na mguu wa Nicki Minaj zimemalizika. So wale watu ambao wanavaa mpaka mguu sawa na Nicki Minaj nini zimeisha, na wanaonekana ndo wavaaji wakubwa sana wa hizo yeboyebo. So issue ndio hiyo hapo, kitendo tu cha msanii kuvaa ile kiatu ama Nicki kuvaa kile kiatu kimekuza mauzo, kile kiatu kimependwa na kimevaliwa sana. So this also proves that kwa wasanii wana influence kubwa sana kwenye jamii yetu, japo mimi kwa Bongo bado sijaona sana kwamba ile unakuta msanii kavaa na unatamani uvae, ipo, lakini sio ile kiivo ya mpaka ya Nicki Minaj sasa ya kuanza kufanya mpaka viatu vinaisha kabisa madukani jamani. Oh, by the way, ni great news kwenye upande wa fashion kwa sababu inaonyesha jinsi gani pia mambo ya kuvaa vaa yanavyozidi kuingizia watu mkwanja mrefu. Okay, juzi kati bwana, wasanii kutoka Bongo wamekuwa wakienda sana Nigeria. Tulimwona Diamond Platnumz pia ameenda, Harmonize na gang yake pia walienda mule, ikiwa ni watu walienda kwa deal moja tu ya kutengeneza ngoma ama walienda kufanya kazi, wengine wakimalizia album, wengine video na ishi kama hizo hapo. Sasa Harmonize alikuwa ni mtu wa kwanza kusema kwamba tusijidanganye kwamba sisi ni wakubwa kwa sababu mziki wetu bado sana, na amesema kwamba mziki wa Afrika Mashariki sio mkubwa sana nchini Nigeria, ambapo kwa mujibu wake amesema kuwa Nigeria, amekaa Nigeria kwa wiki mbili na amekutana na nyimbo mbili tu kutoka Afrika Mashariki, ya kwake ile anajikosha na sere ya Orakira alomshirikisha Zuchu. Tena akasema kwamba ile ngoma ya Orakira alomshirikisha Zuchu inapiga ile verse tu aloimba Orakira. So Konde ameeleza kwamba ameenda mbele zaidi na kusema kwamba anashangaa kuona wasanii wa Afrika Mashariki wanajidanganya ni wasanii wakubwa Afrika, na ikiwa sio kweli, na mwisho kumalizia kwamba nafasi ya kuwa mkuu wa Afrika bado ipo, wasanii waamke na wafanye kazi, huenda wakawa wao, lakini kwa sasa hivi bado hamna cha msanii mkubwa wala nini. Lakini pia Country Boy hakuwa nyuma, na yeye alienda tukijua kwamba yule ni moja kati ya Konde Gang. Amesema kwamba ameeleza yani sababu ambazo zinaweza zikapelekea mziki wa Bongo unakuwa haupigwi kule, na ameeleza kwamba kitu ambacho nimejifunza kwenye game ya Nigeria, hatuna airtime ya kutosha. Nadhani sasa hivi ndio tunaanza kukua na hatujachelewa. Tunachotaka kufanya ni media tour sehemu ambazo tunahitaji kupata soko. Tunaona kazi za wasanii wetu, I mean, kazi za wasanii wengi wa Nigeria wanakuja TZ wanafanya kazi na wasanii wetu, so hata sisi kitendo cha kuja huku kumetuongezea base, tunapata airtime ya kutosha kwa sababu Tumeenda kule Nigeria, yani anazungumzia na anaongeza kwamba kwa hiyo tunachotakiwa kufanya ni media tours, kwa sababu unatakiwa kuwa pale ili kuhakikisha muziki wako unajulikana. Tofauti na hapo, mziki ni mkubwa sana Nigeria, wasanii wa huko ni wengi sana, na kila siku ya Mungu anatoka msanii mpya. Kwa siku hit songs zinatoka 8 mpaka 10, na wasanii wanaofanya vizuri ni wengi, tofauti na mziki wetu wa Bongo. Na anazidi kuongeza kwamba Nigeria ukiuliza msanii gani ni mkubwa unatajiwa hata zaidi ya 10. So anasema tunatakiwa kuinvest, nadhani pia hatujachelewa, ndo kwanza tumeanza. Anasema Country Wizzy. So yeye anaona kikubwa ni kwenda kule kufanya media tour kama ambavyo wanakujaga wasanii wengine wa Nigeria wanakuja huku, inafanya wanajulikana nini. Issue ya kusema kwamba nani mkubwa nini haina maana, yani you have to work. Wasanii wanatakiwa wafanye kazi, issue za kurelax kwamba fulani ndo mkubwa, it's not a big deal. Watu wawekeze kwenye muziki, wafanye vitu vizuri, then itasaidia muziki wa Bongo pia kukua hata kule Nigeria, kwa sababu mziki wa Nigeria hata kwa kuangalia tu unapigwa sana Bongo, lakini mziki wa kwetu haupigwi sana Nigeria. So we have to learn. Na Country Wizzy tayari kashatoa ushauri, lakini pia hata Konde alitoa ushauri. Okay, na tukivuka boda tukaenda huko manje manje huko, mwanamuziki Jennifer Lopez na mwigizaji Ben Affleck wamevuka mipaka ya urafiki baada ya kuachana miaka 17 iliyopita. Hapa tunawazungumzia ma-ex wa miaka 17 nyuma, na wameonekana wakiwa pamoja weekend iliyopita. Wawili hao walionekana wakiwa karibu na wakiwa karibu mjini Montana kwenye eneo la mapumziko ambalo linaitwa Big Sky Resort, ambapo walikaa humo pamoja na hata kutoka pamoja mtaani, na unaambiwa baadaye walisafiri pamoja tena toka nje ya Montana hadi Los Angeles, na walipofika Los Angeles walichukua gari moja, na picha ambazo zilionekana sana ni kumuonesha mwanamuziki huyu Jennifer Lopez akiwa kwenye gari moja na mwigizaji huyo. Kwa walichukua gari moja na kuondoka wote uwanja wa ndege kuelekea kwenye nyumba ya Jennifer Lopez iliyoko Bel Air. Na hayo yote yameibua maswali haya wawili hao kurudiana kimapenzi. J-Lo aliachana na Ben mwaka 2004 baada ya kuwa na wachumba, amini walikuwa gani wachumba toka mwaka 2002, lakini 2004 ndo wakashindwana wakawa ma ex. Sasa 2021 watu wanaonekana kama wamerudiana, na unaambiwa Lopez amefikia hapa ikiwa ni wiki chache tu tangu atangaze kuachana na Alex Rogers ambaye alikuwa ni mchumba wake wa kudumu, na walidumu kwa muda wa miaka 4 kwenye mahusiano yao. So wameachana, kaamua zake kwenda kupasha kiporo, haina haja ya kwenda kwa mtu mpya, anaenda kwa yule yule alokuwa anamjua. So ndio hiyo hapo. Kwa hizo dalili zote sisi tunaona kama wamerudiana bwana. Let's just wait, kwa sababu unajua lazima tutaka wazi. So let's just wait and see. Maybe walikuwa wanakula tu bata ila hawajarudiana, lakini ukizingatia wote wapo single, so acha tuone bwana. Okay, tumemaliza show ya kwetu kwa leo, lakini niko hapa kukupa information moja tu kubwa. Bwana wa Bantu, wale ndugu zetu wa No Stress wameachia ngoma zao kali kali sana, kama ngapi hivi. Kwanza ilianza ile walomshirikisha Mario, ile yanakesha, ile moja moja kati ya bonge moja la ngoma. So mimi nikushauri pita hebu kwenye YouTube channel ya hawa washikaji, alafu kacheki zile ngoma zilizotoka, and I promise you huwezi kujutia, kwa sababu hawa jamaa wawili wanajua sana sana sana. Walivyoenda Nigeria tulikuwa hatujaelewa walichoenda kukifanya, ila by the way they are good. Ngoma nimezisikiliza zile zote ambazo wameziachia, nyingi bado ni audio, lakini kuna video pia na Kesha Club. So fanya kama ukaicheki ama ukaicheki pina, utaenjoy sana. Mimi nakupromise, and huwezi ukajutia kabisa hata MB zako ambazo umezitumia kuwasupport vijana hawa wawili. By the way, till next weekend, mimi nikuache tu uendelee kuenjoy na Idi yako. My name is Chika, nipo Instagram kama chika_14, and this is Adventure247 TV. Tupo Instagram, Facebook pamoja na Twitter as Adventure247 TV, lakini pia YouTube utatupata kama Adventure247 Media. Nenda ka subscribe, alafu unakuwa umetisha ile kizazi sana. So till next time, and I'm out.